Sijui ni kitu gani ambacho amemkosea, lakini inaonekana Jumamosi hii Q-Chief ameamka na Babu Tale. Ameshare picha yake Instagram na kuandika, hufanani na roho yako, meno meupe ila roho na nafsi chafu. You just wait, cheo na wadhifa haviwezi kuzuia kudra za Mwenyezi Mungu. Una roho mbaya sana wewe. Mind you, sishibi comments, bora ugali dagaa. Okay, so kama ambavyo nimesema, sijui kamkosea nini, lakini comments nyingi hapa hawakuwekeza kipindi kile. Sasa hivi utalaumu kila mtu, mwingine anacheka, ushakosa pesa unga, unaanza kulaumu watu, yani kabla hata hujasema kweli anaonekana na roho ya korosho. Wewe maisha umeharibu mwenyewe, wala usirushe lawama kwa watu wengine walioamua kuwa serious kwenye industry. Sisi tuliokuwa mashabiki wako zamani tunakuelewa vizuri sana. Aliyekuambia ukate zile rasta zako alikosea sana. Yani cheki vitu unaandika saizi saa 10 kasoro. Ushapotea, acha lawama mzee, piga kazi, kama ipo ipo tu, bado hujasema na utasema mpaka useme uzembe wako mwenyewe. On your prime time unakuja kumlaumu Tale, bado tutaona mengi mno. Mwingine anasema wewe nawe ulali. Legends aliandika alfajiri sana hii, unayofanya nao ni funzo kabisa. Ina bidi tutumie fursa ipasavyo, tupunguze kulaumu hovyo watu kwa makosa yetu. Wengine wanaweka emoji za kucheka, oho, hapo kweli mama Wema akakosea sana. So ndio hivyo, sijui nini ambacho Q-Chief huwa na ama Babu Tale amewahi kumfanyia Q-Chief. Kumbuka kwenye wimbo uliopita pia aliwalaumu Q-Chief, Konde pamoja na Diamond. Sasa kwa upande wa Tale, sijui kitu gani ambacho Chief huwa anadhani kwamba Tale kamkwamishia. Ndio hivyo, lakini tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.